Baada ya mapumziko mafupi, tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: je, ungependa kuchagua kifo chako?
Mimi ningependa kuchagua kifo kwa sababu kifo ni lazima, lakini ingekuwa kifo sio lazima, mimi nisingechagua kifo kwa sababu sitamani kuwaacha wanangu, na sijui siku hiyo watasemaje baada ya kuliona sanduku langu limetengwa hapo.
Tuambie.
Yaani kwa upande wangu mimi hata kutamka tu neno lenyewe kifo huwa naogopa sana.
Sasa unaogopa nini wakati utakufa tu?
Yaani sana. Sawa kukufa kupo, lakini yani bora tu kutokea, yani sijui.
Mimi kifo changu napenda kwanza nisiumwe, yaani nisiumwe chochote, yaani kwenda hospitali wala wapi, ila ningepatiwa muda wa kuongea na watoto wangu ile kabla ya siku.
Nani angekupa muda sasa?
Huyo mwenyewe anayechukua roho yangu.
Kwa hiyo ina maana kwa hivi kuna kifo inaweza kutokea bila kweli msukosuko wowote, ikatokea tu basi basi.
Ndicho nimechagua mimi sasa.
Je, ni sawa mtu kujiandaa kwa sababu ya kwa ajili ya kifo, yani aandae kabisa, mimi bwana hapa sasa nasema
Swala la kifo hawezi, ukianza kujiandaa kwa ajili ya kifo haufanyi kazi.
ndio
Yaani hautakuwa na kazi, hautakuwa na kitu cha maendeleo, hautakuwa unawaza kuhusu maendeleo, utakuwa unawaza kufa tu.
Bwana, hiyo ni ngumu sana, kwa sababu mimi naweza nikatoa mfano. Wakati niko nasoma, tulikuwa tunakaa na baba mmoja jirani, yeye alijiandaa kufa, alikuwa ni anatumia bodaboda, akawa amenunua jeneza lake safi sana, ameliweka ndani. Lakini kitu ambacho kilikuwa kinanishangaza, yule jamaa kumbe alikuwa na hofu maisha yake yote, ametengeneza watoto wake vizuri, amewafungulia akaunti na nini. Kila akikorofishana na mke wake anaingia kwenye jeneza.
anatoa kichwa,
Ehe, anasema sasa mimi nifungie nife. Kwa hiyo sasa mimi nikiwa mdogo ikanijengea kwamba bwana, hichi kitu sio kizuri, kwa sababu huyu jamaa kanunua mwenyewe, lakini anaingia kwenye jeneza kwamba mke wake aogope, akifunga mke wake anapiga kelele. Nikagundua kumbe hichi kifo bwana sio kitu kizuri sana, sio kitu kizuri kabisa,
Huyo baba naye, baba mtu mzima kiasi hicho.
alafu ndoa inaendelea,
na kina hofu akitoka safi.
ndoa inaendelea,
Mimi kwa kweli napenda kujiandaa. Kujiandaa nakozungumzia mimi sio kujiandaa kimwili. Kwanza nijiandae kiroho, kwa sababu huko niendako naogopa kifo kwa sababu sijui ninakokwenda. Ningelikuwa napajua ningetengeneza mazingira ya kwenda, lakini kwa sababu sipajui, basi naona nijiandae kiroho, kumcha Mungu, kufanya mambo mazuri, au tena kuandaa si nyumba ya mtoto, si shule ya mtoto. Mimi nijiandae ninakokwenda. Tunaogopa kifo wote kwa sababu huko tuendako hatujui, na hakuna aliyeenda akarudi kaja kutuambia kuna nini.
Lakini swala la kusema kwamba unaandaa sijui waandalie watoto sijui kina hiki cha kuwaachia, unaweza wapo wengi tu wameviacha, lakini watoto wamevitumia tofauti na vile ilivyokusudiwa. Mwisho wa siku wanaendelea kuhangaika kama kawaida. Kuna mzee mmoja kijijini kwetu, mimi ni mtu wa Kigoma. Yule mzee aliumwa, akaumwa, akaona ngoja niuze vitu vyangu vyote nife nimevimaliza. Kwa akawa anauza kimoja baada ya kingine mpaka ile eneo analoishi akamuuzia mtu kwamba mimi nikifa ndio uje uchukue eneo hili. Hapo yule mzee baadaye akapona, akawa mzima wa afya kabisa.
alafu akakoma.
Akakoma kweli kweli. Kwa hiyo sasa swala la kujiandalia nani, wewe jiandae tu kiroho.
Yaani kila siku unajiandaa, hujui utakufa lini, lakini ukijua tarehe ni wiki 2 zijazo, utatengeneza
Wewe huoni kwamba itakutengeneza vizuri kabisa kuweka mambo yako vizuri?
No, utatengeneza uovu mwingi, then uje useme nitatubu kabla ya siku 2.
Imani yako ndio itakufanya uwe na hofu au usiwe na hofu.
Wewe ungependa kifo chako kiwe vipi?
No. Kifo changu nitakiwa kiwe cha kawaida tu.
Cha kawaida kivipi yani?
No.
Cha kawaida.
Kiwe soft ambacho nisiugue.
Usisikilize huyu cha kwako wewe, yani kiwe vipi?
Ikiwe laini laini.
Yani kiwe vipi? Mazingira gani? Kiwe vipi?
Kisiwe na mazingira ya kuugua mpaka ndugu wanao niuguza mpaka wakanichoka, yani kisiwachoshe watu.
Nikifanya hivi watu wanajua wenyewe, nikifanya tu twende basi tukawa nikifanya.
Ukifanya vipi?
Jambo,
Sijambo.
nijua kuendesha hiyo
Ndio.
wasa huko kanyakisha wasa endesha huko nigonge nikufe. Gonga hapa. Wasa moto basi huko gonga nikufe.
Masai, hivi unajielewa wewe?
Eh? We. Alafu nashindwa hata kushangaa.
Hivi Masai una akili nzuri ndugu yangu au unachokitia?
Nataka nikufe.
Ufe, sasa unakufaje?
Ikinigonga kule nitaliwa na singili nikikufa, ni aibu kwa morali. Leo naikuta nje. Mimi
Samahani.
Bila samahani.
nakanyaga mtu.
Vipi huyu bwana?
Anataka eti nimgonge afe.
Wewe mjinge.
Nataka hii kitu inigonge rafiki. Ningerajua nikufe tu nichagua mwenyewe.
Kama wewe unataka kufa, mimi naye
Kama hiyo, kama kweli nidanganye.
yaani kule ukifika unakufa kama chapati, haina twende.
Kaeni, twende basi.
Gonjwa kweli.
Unaona uje na akili sana.
Twende wewe, kichwa kanda.
Tunakusubirieni hapa.
Unataka kufe?
Sana.
Haya, ready.
Yes.
Na wewe kaka huku, ready. Haya, gonga moja, mbili, tatu.
Haya basi, baada ya kucheka mada yetu inaendelea.
Hata wanasheria sasa hivi wanashauri watu wajiandae kufa, kwa sababu imetokea shida kubwa. Watoto wanaoachwa wanapata matatizo, wanaporwa mali za wazazi wao. Wajane wanaoachwa wanapata shida, wanaporwa mali za waume zao bila kuangalia kwamba walikuwa watafuta pamoja. Kwa hiyo sasa wanasheria au watu wengine wametoa taarifa kwamba andaa kufa kwako, andika kila kitu ulicho nacho, tunza mahakamani, lipia, tunza benki, lipia, ili kesho na kesho kutwa umeondoka, wale uliowaacha wasije wakadhulumiwa mali zao.
Lakini kwa upande wa kiroho na unakokwenda ni imani yako tu ndio itakusaidia, ujiandae kiimani tu basi.
Tukijiandaa kiimani tutafika mbele, lakini wakijiandae kihali ya kibinadamu. Kujiandaa kwa hali ya kibinadamu kama mama alikuwa anazungumza hapa, kuweka mambo yote katika hali ya kisheria, ndio watu tujiandaa, tusiogope.
Aidha waelimishe hata kama ni familia yako, ukoo wako, kwamba mimi nitakapo hata kufa basi uwe na tamko kabisa kwamba nani atakayeweza kulisi vitu vyako.
Kwa hiyo tunahitaji kuelimishwa, yani watu wanahitaji kupata elimu hasa vijijini, mijini, kwamba mirathi sio kifo, kwamba tujiandae, watu wajiandae, waandae mazingira mazuri, watengeneze mirathi safi na kwa ajili ya kuachia familia yao.
Tunakubaliana kwamba hapa mtu ukiambiwa uchague kufa, kifo chako unachagua tu, hatuogopi sisi.
Hatuogopi.
Haya Masai.
Watu wanazungumza wanafikia mwisho ambao walikuwa wanaogopa, wanasema hawaogopi sasa kuchagua kifo. Mtu anaweza akachagua tu mwenyewe.
Kweli kabisa.
Ndio Ndio ile tu, labda kama nataka nihamishe kidogo, niseme tu nichague kifo, labda ya kubanwa na mkate.
Wewe imekuwaje? Labda ungewauliza watu ambao wako kwenye huko katika TV land wanasemaje, wana hoja zao.
wale ambao mko mbali, basi tupeni hoja yenu hapo kwenye ukurasa wetu wa Facebook, na kama unataka kujua kesho tutakuwa wapi ili na wewe ukuwe mojawapo hapa, utaona tu ramani hapo tumeandika siku itakuwa wapi. Unasimama kwenye kituo wa basi, tukifika pale unadadia, unakuwa mojawapo hapo.
Ni kweli kabisa. Na kwa wale ambao mngependa kujua mada ya kesho, tuneni kwenye Buzz Pop.
Uhali gani mwana Minibuzz? Karibu kwenye Minibuzz Buzz Pops, na leo tuko hapa Morogoro. Mada yetu je, anasema wasichana kujihusisha kwenye siasa. Tuingie mtaani kusikia maoni ya Watanzania.
Kwa hiyo ni vizuri kabisa, mimi nafikiri hiyo ni inafaa.
Wana nafasi kwa sababu ndiko wanakoelekea.
Ni changamoto mojawapo kwa sababu wako shuleni wanayaongea na ndipo wanakoelekea.
Itamsaidia kubadilisha maendeleo yake.
Kwa mimi ninavyoona ni sawa. Kwa ajili mimi, tuchukulie tu mfano mimi kama msichana nahitaji kiongozi ambaye ataweza kutusaidia sisi kama wasichana katika mambo yetu ambayo ya kimaendeleo na kila kitu kinachoendelea kielimu na kila kitu.
Baada ya hiyo Buzz Pop, Masai, kitu gani kinaendelea kwa wakati huu?
Nasema kwa wale ambao mlikosa muda tu ya kutazama television, basi unaingia kwenye mitandao ya kijamii, unaenda YouTube, unaandika Minibuzz Tanzania, utatazama kipindi yetu wote bila matatizo. Engaraibo. Kwa leo mimi na mtangazaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, tunasema Minibuzz toa hoja.